Serikali imetangaza kufuta leseni 40 za uchimbaji wa madini kwa wamiliki walioshindwa kutekeleza masharti ya kisheria, ikisisitiza kuwa hatua hiyo inalenga kuhakikisha sekta ya madini inachangia kikamilifu maendeleo ya uchumi wa taifa. Akizungumza kuhusu uamuzi huo wa Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amesema tayari walishatoa hati za makosa kwa wahusika, lakini bado hawajakidhi matakwa ya sheria, hivyo kulazimika kuchukua hatua za mwisho za kufuta leseni hizo kwa mujibu wa sheria.
Leo natangaza rasmi kufuta leseni 40 za utafutaji madini ambazo wamiliki wake wameshindwa kuziendeleza licha ya kupewa hati za makosa na kutakiwa kurekebisha makosa yaliyobainika. Aidha, naiagiza Tume ya Madini kufuta leseni hizo na kuendelea kufanya kaguzi za mara kwa mara za leseni na kuchukua hatua stahiki za kufuta leseni zote ambazo zitabainika kutokuendelezwa.
Aidha, Mheshimiwa Mavunde amekemea tabia inayoongezeka ya baadhi ya wachimbaji wadogo kuvamia maeneo yenye leseni halali, akieleza kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wote watakaokiuka sheria.
Aidha, tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2026, Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini imetoa hati za makosa kwa leseni nyingine 43 zikijumuisha leseni 40 za utafutaji madini na leseni 3 za uchimbaji wa kati kwa maana ya mining license. Naielekeza Tume ya Madini kuendelea na zoezi la utoaji wa hati za makosa na endapo wamiliki wake watashindwa kurekebisha makosa ndani ya siku 30, leseni hizo zifutwe ili maeneo hayo yatolewe kwa wawekezaji wengine na yapangwe pia kwa ajili ya wachimbaji wadogo.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Mavunde amesema vitendo vya kuhodhi leseni vimekuwa chanzo kikubwa cha migogoro ya kuchochea uchimbaji holela, hali inayohatarisha usalama wa wananchi, mazingira na mapato ya serikali.
Serikali imebaini kwa masikitiko kuwepo kwa tabia inayoongezeka hivi sasa ya baadhi ya wachimbaji wadogo wasio waaminifu kuvamia maeneo yenye leseni halali za madini. Vitendo hivi vimesababisha migogoro, hasara kwa wawekezaji halali pamoja na kuvuruga utaratibu wa usimamizi wa sekta ya madini. Kutokana na hali hiyo, natoa onyo kali kwa mtu yoyote au kikundi chochote kinachojihusisha na uvamizi wa maeneo yenye leseni halali kwa kigezo cha kuifanya kuwa gold rush. Tabia hiyo inakemewa vikali kuanzia hivi sasa na ni marufuku kuvamia maeneo ya leseni za madini kwa sababu yoyote ile. Utaratibu wa utoaji wa leseni za madini upo wazi katika sheria yetu ya madini na kanuni zake na lazima ufuatwe. Serikali haitasita kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya wote watakaokiuka maelekezo haya, ikiwa ni pamoja na kuwaondoa katika maeneo husika na kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria.
Hatua ya kufuta leseni 40 inaashiria msimamo wa thabiti wa serikali wa kuendeleza sekta ya madini dhidi ya uzembe na vitendo visivyo halali, huku ikifungua ukurasa mpya wa uwajibikaji na ushindani wa haki katika matumizi ya rasilimali za taifa.
Vitendo hivi havivumiliki na si kwa mujibu wa sheria. Naelekeza maafisa madini wote wakazi wa mikoa yote hapa nchini kuhakikisha mnashirikiana na wenye leseni kuwaondoa watu wanaokwenda katika leseni za watu. Uvamizi wa leseni hauvumiliki na ni kinyume na taratibu. Na huu utaratibu wa hivi sasa wa kila watu kuingia kwenye leseni tuwakimbilia kwenye gold rush, nataka niondoe hilo swala hivi sasa. Maana ndio kimekuwa kichaka cha watu kuvamia leseni. Hii sekta haitatawalika kama tu watu wanaweza wakaamua kesho tunaingia kwenye leseni fulani, serikali itakuja hapo kuturasimisha. Hatufanyi kazi hiyo.
Saleh Lujuo, GMTV, Dodoma.